Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Niwaambie kutoka kwa ofisi ya PS Dr. Korir Sing'oei, hii ndiyo taarifa ya habari ambayo tumeweza kuitoa huko, na kitu ya kwanza ni kuna matumaini, na hiyo ndio Wakenya wengi mlingoja kusikia. Kuna matumaini. Serikali yetu inawasiliana vizuri na serikali ya Vietnam, na wacheni niwaambie kuna matumaini. Sioni kama kuna kitu ingine nafaa kusema isipokuwa kuna matumaini, na hiyo ndio tulikuwa tumeenda ili tuweze. PS alikuwa anataka kuwasiliana na familia, na kwa hivyo hatungeachilia huyu msichana, hatungeachilia Rosemary aende akiwa peke yake. Kwa hivyo tumeandamana unyo kwa unyo na Faith na Rosemary, tukampeleka mpaka kwa PS wa Foreign Affairs Dr. Korir Sing'oei, na nimefurahia sana, ikiwa ni mara yangu ya kwanza kuingia kwa ofisi kubwa namna hiyo, kufunguliwa milango kuingia kwa ofisi.
Me.
Exactly. Na niliwaambia hiyo from the beginning, chunguzeni kuanzia mwenye kufanya visa ya Saudi na mimi wakati Faith umeitwa hapa ukataja wakati waliangalia kwa system waliona passport yake iko na visa ya Saudi.
Someone is calling me.
I say that thing again here. Lakini kulikuwa na watu walikuwa kwa comment wanasema huyu Shiro anaongea sana. Mimi I'm talking based on nimefollow hii kitu vizuri.
No, Shiro, you have been very effective and I like it because we want to dig, we have to know the root cause.
I'm following it very keenly.
Na Shiro, umeongea vizuri na ni vizuri umetuambia ni hiyo Imal Solutions, na mi nafuatilianga Lilian, na if ni Lilian, Lilian lazima atuambie Nduta alifikaje Ethiopia because she, yes.
Mwende kwa page yake muone akisema. Exactly. Because yeye anasema according to her, Lilian anasema mimi huyu msichana sijui alienda kuje kuwa mikononi mwa John anaelekea Ethiopia, na nikajiuliza maswali mengi.
No, Nduta left Nairobi knowing that she is heading from Ethiopia to Saudi Arabia. So every documentation for Saudi Arabia was handled by who?
Exactly.
By Lilian. So Lilian should tell us what transpired in Ethiopia.
Na Ethiopia mkasema vizuri, Faith amesema she had 10 good days ati anatrainiwa caregiving.
Lilian ako ndani ya hii kitu.
Caregiving inatrainiwanga Kenya, hata government inajua haitrainiwi Ethiopia. So these 10 days in Ethiopia ilikuwa kutafuta visa ya kwenda wapi? Laos ama Laos, hata sio Vietnam ama wherever it was, ilikuwa ni kutafuta visa ya kwenda hiyo destination alikuwa aende ya mwisho, na ilitafutiwa Ethiopia, haikutafutiwa Kenya.
Lilian kama ni yeye alihandle documentation aletwe hapa, she knows ni nini kilikula chingine.
Na mkasema
Lilian alisema kufa kuzikana, biashara lazima iendelee, hata kama wewe itabidi ukufe, biashara iendelee.
na Faith akasema kitu kimoja,
These are her words and I can draw the video of when she said that.
Ah,
na Faith akasema kitu kimoja. Faith akasema wakati Nduta alitoka Ethiopia akifika Qatar alikuwa anaumwa na kichwa cha sana, ni kama aliindusiwa kitu ama alipewa kitu fulani, hakuwa anajielewa. Akapigia twin sister yake simu akamwambia ninaumwa na kichwa sana. Kweli ama si kweli? I wish Faith anaweza kuwa hapa juu.
Ilikuwa hapa, ni kweli.
You need to listen to this thing from the root of it.
Haya, tu mimi nataka kudrop eh.
Aya, Su, nani? Goja Banya.
Wacha ni drop. Let me say this before I drop eh. Get to the bottom of this matter, start at the family level. Leo we had a discussion kwa live yangu, tuko na wasichana wawili tutawatuma huko, tutawatuma na kabahasha pia ka familia, they go console the family and then they will pick the details from there, alafu watakuja watuambie the story. We pick from there ourselves. Thank you very much.
But why, Banya, there's one thing I'm still not understanding.
Waja Banya, goja before drop.
Where is the family coming in, first of all? Because you see, there are other avenues that we can, wacheni
Yeah.
No,
kuharass huyu shosho, for real.
we have not, Shosho alikufa.
Wamefiliwa tu juzi.
Shosho alikufa.
So mama yake, si mama yake pia ni mzee.
Alikuwa anazikwa hii wiki.
Hmm? Mnamletea tu stress.
Tunawatuma na kakitu pia. We just going to forget.
Hata kama, oh, I don't even think that is appropriate.
Kenya, it is not about kakitu. There is one thing you also need to look at here. Mnaweza mkatuma watu wawili hawana ile intelligence Ama I
And you know,
Eh.
wish kama mnatuma mtu, mnafaa kutuma mtu intelligent mpaka na maneno ya Gulf, akiuliza maswali atajua anauliza nini.
No, ni watu intelligent, very intelligent people. Very intelligent people. No, they just need to know the story. Si wanaongea na Simon Kibe, si wanaongea na kila mtu na tutawatuma na kamzigo.
Okay, I'm not, I don't find your request. I don't see him.
Alafu pia we don't no, pia, also we don't need somebody's permission to do that. Eh? We are not requesting for permission. We are going to do it. That's simple.
Watu wanasema up Kioi.
We don't find, I can't see him.
Now, can I talk?
Hayuko kwa guest. Yes, daktari.
Jamii nijaribu kulala.
Asiitishe tu copy ya passport yake, iskaniwe, iskaniwe, we just get a copy. Then it means we will be able to know kwa system nani alikuwa mpeleke medical facility. Ukitaka kujua medical ya mtu, you just use the passport number. You don't use the passport copy, you use passport number. You use passport number, you don't use a copy. But on the system ya Musanad ya kupeleka watu Saudi, lazima you use a copy, hata kama we ni expert, hata kama we ni expert aje, hata kama we ni expert, you must have a copy of her passport ndio ikuwe na sura yake, na hiyo passport must be very clear. Hata kama iko hafifu hafifu, haiwezi toa, inatakanga tu a nice scanned copy of passport ndio tunatoa mwenye alikuwa ampeleke Saudi. Mi nasema mwenye alikuwa ampeleke Saudi juu unaona alifanya medical mpaka ika expire, so we don't know kama during that time aliforfeit process, but that is not even important. The important thing ni hiyo copy ya passport ikiwekwa kwa system inatoanga mwenye alikuwa mpeleke Saudi. You can't delete that. And even if you delete, the embassy of Saudi can assist. But embassy haiwezi tumia passport number. For you to get any information Saudi embassy, you must take a copy of passport. You guys, you want to tell me hata uweke majina zake zote, hata uweke namba yake ya ID, hata uweke namba yake ya passport, it cannot give us a copy. What is important is the copy of passport yenye iko na picha yake. And the immigration does not keep it. The immigration doesn't keep it. Lilian, nitafute ukija Saudi. Dennis, oh my God. Nakuja next month. Mimi nimesema Waboi, it is not about pressure. It's not about pressure. It's not about social media. It's about evidence. Evidence cannot be deleted. Ukitaka kupeleka mtu medical ya Saudi, you just use a passport number. That's all you need. The full name and passport number. Mtu anaenda medical. But to log in on Musanad, which is what we normally use kupeleka watu Saudi, you must have a passport copy, clear passport copy. Clear. Inatoanga jina ya agent, namba za agent na institution. Na if you delete, we can get it from Saudi Embassy. Na Saudi Embassy iko Nairobi. It is here in Muthaiga. You just go with that copy of passport, unasema tunataka kujua mwenye alipeleka huyu msichana medical. Juu there is a name. Unajua kwa medical receipt hainanga jina ya agency, hainanga. Now she was supposed to go. She was supposed to go to Saudi because alikuwa amefanya medical ya Saudi. Na alifanya medical ya Saudi. We cannot even know mwenye alimpeleka training without a copy of passport. Maria, anyone can say anything. This is social media. People are at liberty to say anything. But what is important is evidence. And people are not as ignorant as you might think. People are wise. People know the system we use kupeleka watu. Naona? Medical facility unaweza enda na ID copy. You can go with an ID copy. At the end, you just go with a passport copy. And then with the ID copy and the passport number. But we want that copy of passport. And if you comment you have it, or tutumie, we will not do it na huko barabarani. We will do it here. I'm paying for what? Ebu ondoka hapa na uende ulose weight. Vile unakaa mnono. Ebu enda ulose weight, usikufe na pressure. Naweza kufa hapa na pressure alafu sasa sisi tutakuja mazishi yako.
Let us reason together. Kama ni Lilian Josephat wa Imal Solution Agency aliprosesia Nduta Visa yake ya kukuja kufanya kazi Saudi Arabia, anajua kila kitu. Hii story ya Nduta anaijua yote. Nimesema hivyo kwa nini? Unakumbuka wakati uko karibu kutravel, agent anakuanga na wewe na simu hapa kwa hapa. Anakuuliza umechange kutravel ama bado. Anakuangalianga kama mtoto mdogo kwa sababu hataki hiyo pesa impotee. Au comes Nduta alitravel peke yake, na wale wenye wote mnajua tushai travel kukuja Uarabuni, hakuna mtu ukuja peke yake airport. Mnakuanga ka group ka watu watano, 10, 15 ama 20. Na ikikaribia siku yako ya kutravel ama visa yako ishatoka, unaitangwa unaenda kukaa accommodation for some few days. Ndio wakati utaambiwa ni siku yako ya kutravel, hakuna kungojewa, ni kuamshwa na mnaenda airport. Mbona Nduta
Anakaa bandit.
Hadi sasa ndio tunajua kujifanya. Haya, we pia nenda ubebe unga, alafu tutakuja kukuandikia RIP hapa. Nakwambia hii imeenda. Utajiua aje uko jela na wanangojea kukuua huko ndani. Mimi si kukosea, hii ni biashara. There is a difference kama nipige mtu ama nitukane mtu ama niibe. That is kukosea. Huyu aliamua kufanya biashara, aliambiwa beba unga, transport, peleka kwa nchi fulani, akakubali na akaambiwa pesa ni mzuri. There is a difference wa huu. Kama ukuenda shule, I'm not about to educate you on this. She doesn't look innocent. Na amekuwa huko, nyinyi ndio hamjui stori zenye zinaendelea. Angeomoka tungemsikia hapo unasema, "Oh Nduta, show me your ways."
Wahu we unakaa unajua sana, si umuende, si uende ukamtoe huko, uachane na wamama wa udaku.
Huyu wa huko kwanza anajifanya nako hapa, mbona hajaenda demonstration?
Anajifanya kujua na venye ana akili, unajifrustrate tu.
Kwanza we wa huko hujaenda kudemonstrate huko tao, mbona hukuenda? Nyinyi choices you make, they've got consequences. Whatever you make itakujanga na nini yake. So msikuje kutuambia hapa, oh, ilienda ikarudi ikakua. Akiwaambia oh, mnaniongelesha na mnateseka Kenya nini, lakini guy,
Ati mbona tuna judge? We nani anakuambia tumejudge? Sisi tuna analyze venye kuko, venye mambo iko. So unataka tulie, kuja huku tulie.
wewe Julie, kuna watu wako Vietnam, watu wameongea, people are coming here with facts. Wewe ndio uko hapa unasema tuna judge. Tuna judge nini? Kwani si ndio tulimwambia akabebe mzigo? Si ndio tulimtuma? Mbona unaongea kama unanyesha wewe? Enda upeleke periods zako huku, ukimaliza utukujie. Hai.
Ati ahurũke ũhoro 7:30 p.m.
Unaongea kama uko kwa period.
Lakini anyway,
Watu wa Vietnam wanasema alijua. Kuna watu wenye wako pia Thailand wanasema walijua. But mi na blame wase wenye wako Thailand juu huko ndio kuna embassy.
we ukiangalia huyu dem anakukalia innocent.
Hao ndio wase wa kwanza wangefika na huku kwanza.
We, huyu dem hata anakaa kona stress kweli.
Hapo sasa mi sijui kama wataleta body wakishamnini. I don't know. Sijui kama watamleta ama watamleta. Hapo siwezi kuambia.
Ati making Kenyans look bad. Na si Wakenya ndio hivyo.
But you see chances za huyu dem kutoka huko, chances za huyu dem kuachiliwa, it is like 90 maybe 98% atamadwa, 2% atasevika.
Hata ni 99.9.
Haya, sisi wenye tunatumia mafi, wewe unatumia akili, siende ukamsave huko.
Uski hiyo ni 99.9.
Patience. Acha nauliwa lini? Kesho. Of course wewe utakuwa in denial, umeshikwa, umepelekwa jela, umehukumiwa. Kwanza hata kuna language barrier, hujajitetea.
Kitu ingine watu wanasahau, hii ni story hata ya 2023. So huyo msee wamekaa wakikesi all along, si kesi ya jana.
Mimi si ati tunafurahia ati msee amepatwa na ngori, hapana. Hiyo si hivyo ndo tuna nini. We are telling you reality. Nyinyi kukuja kupiga hapa kelele mnasema ati president should do something. Kwanza mmeshindanga mkitukana amri jeshi kila siku mnamtukana Kasongo sijui nini. Sasa ndio mnaona ni president wenu.
Haezi enda kupiga simu. Imagine ati prezo amepiga ati halo, kuna Mkenya, mimi ni president wa Kenya, kuna mfungwa ako hapo anaitwa Nduta, alisingiziwa, nataka mumwachilie. Unataka haribu relationship ya Kenya? Unajua kwanza sahii dola iko ngapi? Unajua dola sahii iko ngapi? Euro sahii ni ngapi? Alafu akuja apige watu waseme, oh, kumbe huyu president anakubali watu wabebe maunga wakipeleka country ingine.
Hili kwanza nipashe huyu Wahu. Wewe Wahu, wewe Wahu, wewe.
Aharibu uchumi ya Kenya juu ya mtu mwenye alimake choices za kubeba maunga. Nyo acheni ujinga, ndio kwanza.
Tulia nipashe Wahu. Wahu wewe, wewe si mama wewe. Na kama mtoto wako ni yeye alikuwa analetewa drugs, akuange huku anakaa cabbage. Kwani una akili wewe?
Okay, let me show you who is going to keep quiet. I'm going to block your ass and there is nothing you can do about it.
Kwani watoto wengine wenye wamezaliwa waletewe madawa? Una akili pia wewe.
Haya ni sawa kama atatusiwa, lakini saa hii juu kuna ngori, msiseme ati prezo ako na nguvu. Haya, unataka tufanye nini sasa? Juu utaki ulioenda ukamsave huko huko Vietnam. Usitupigie kelele hapa kama si ndio tunakudinyanga usiku. We are not your husband. Tuondokee hapa. Unataka tufanye nini? Ah, sasa nataka tufanye nini? Ati sasa tunataka ulio.
Rĩu ĩrutagwo na gĩthũngũ
What are you supposed to do? Tena tulimtuma.
Ndũkamake no ritho rĩrĩ.
Apelekeza huko bwana yako.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.